Serikali ya kaunti ya Murang'a sasa imebuni jopo litakalotafuta kilichosababisha wavulana 11 katika kaunti hiyo kupashwa tohara visivyo. Haya ni huku majonzi na simanzi zikitanda katika vijiji vingi eneo la Kahuhia, kaunti hiyo ya Murang'a, baada ya wavulana hao kulazimika kuvumilia uchungu wa kisu kwa mara ya pili. Inasemekana zoezi la kutahiriwa kwao tarehe 4 Novemba lilienda mrama na kugunduliwa tarehe 17 mwezi huu, jambo ambalo lilizua hofu miongoni mwa wazazi. Wazazi wa vijana hao wanatoa wito watoto wao wahudumiwe na madaktari waliohitimu.
Wakati wakaenda wakampeleka, yani wakamrudisha kwa daktari huko Karure Shopping Center kwa Daktari Gitau. Gitau alimrudia ili akae kama vijana wale wengine.
Tutafanya hii kazi, tunakuwa tunapeleka watoto kwa makanisa tukisema ati watatusaidia vizuri, lakini sasa naomba tuangaliwe vizuri tukiwa tunapeleka watoto kwa makanisa, watahirishi wa watoto hao ni wale wanajua kazi yao.